Kuandika appointment na wazazi wako.
Babe, unaniaibisha mbele ya watu. Babe, unaniaibisha.
Hapana, hukuandika appointment. Anasema aje ati kuandika appointment na wazazi wake?
Babe, unaniaibisha mbele ya watu. Ngoja kwanza. Babe, unaniaibisha.
Hapana. 2 years.
Usiniaibishe mbele ya watu, babe.
Like seriously, 2 years.
Babe, please. Please kwanza usiniaibishe mbele ya watu.
2 years. Unafikiria mimi siwezi olewa na mwanaume mwingine, si ndio?
Usiniaibishe na
Ni nini yenye wanakupatia yenye mimi sina?
Babe, usiniaibishe.
Mimi ni mtu wa kushare dick? Eh?
Babe, usiniaibishe.
Like seriously, nakaa kushare? Ama unafikiria mimi si human being? So hivyo venye mlikuwa mnanyanduana na side chick nikiona sikuwa na feel anything.
Babe, si.
Hapana, usiniite babe.
Nilisema pole.
Usiniite babe.
Nilisema pole.
Usiniite babe. Usiniite babe.
Babe, nilisema pole. Babe, acha hii.
What's up, my beautiful people? Is your guy Brian Nyandikaah here. I'm back and okay, I'm not just feeling well, bado sijapona, lakini kazi yangu lazima tu nifanye. So guys, nimewamiss sana like 2 days sahi, but sahi nimefurahia nimerudi. So let's just thank God for the gift of life and tumappreciate tu kwa kila kitu. So today niliwaambia juzi I was going to call mwanajeshi's parents, niwaambie wakam tuone kama tunaweza sort out hii issue maze. It has been imekuwa tu ngumu kwa huyo jamaa and nimejaribu kumconsole huyo jamaa. Siku hizi hata analewa kaa wazimu, amekaa depressed maze, like hajielewi kabisa. So nimejaribu kuwapigia na wameniambia vibaya sana mpaka hata anashindwa itakuwa aje, cause niwaelezea venye imekuwa, nikamwambia story yote venye iko, then they told me that kitu yote inahusu huyo jamaa hawataingilia kabisa, kwa sababu first of all huyu jamaa hajaienda ushago. Kitu ya pili, hajawahi tuma pesa yoyote kwa wazazi wake. Kama ni pesa natuma pesa ya either school fees ya watoto, kwa sababu huyo the first wife alikuwa anafanya kazi kwa hiyo nyumba. So wameniambia kitu yote inahusu Gregory, mambo na mapenzi yake, hiyo ang'ang'ane tu nao, kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi introduce watu ati ako na bibi. So mi ilinikatisha sana, na kama wazazi, kama mtu yeyote, mtoto wake hata akiwa mbaya aje, like mzazi anafaa kuja asikize hiyo issue kwanza, aone kama ataisolve kwa njia ambayo inafaa. So it's not good at all. So nimedecide tu niifanye tu peke yangu, niite huyo mwanajeshi, niite the first lady, tuone kama tunaweza pata solution, kwa sababu siwezi taka kuona jamaa akididimia hivyo, hajaienda kazi, sijui sasa venye itakuwa. Sasa itabidi tu niongeleshe huyu msichana vizuri, wakuje waongee, maybe wanaweza elewana kwa njia moja ama ingine. So director, help me, songa tu nyuma kidogo ni welcome the first lady. Sasa uko aje?
Mimi niko poa.
Long time, long time no see.
Ndio huyu sasa nimerudi.
Nimerudi. Leo nimekuleta hapa specifically. Mazi, nataka tu tusolve hii issue yako na huyo the alleged husband of yours. Una feel aje? Una feel aje juu na hiyo story yote? Like nimeongea na wazazi wake for sure. Nimejaribu kuongelesha. I just wanted them to come. Ningetuma hata fare. Nilikuwa nataka wakuje at least waone kama watasaidia kijana wao. Lakini sasa everything is just kila kitu imekaa tu messed up. Like nimejaribu, Gregory sasa anakunywa pombe kama wazimu. Sasa ni mlevi, unapata tu amelala tu hapo kwa njia, kazi hajawahi enda tokeo time. Na niambia akikosa kwenda kazi, pia watoto wake hawatasoma. So unajua ni anatoa pesa na hizi toa pesa yenye hana. So ndio maana leo nimekuita hapa as a good friend of yours. At least uone kama tunaweza saidia huyu jamaa. Ama wewe unaona aje?
Iko sawa?
Sasa nielezee umekuwa hizo siku zote zenye hatujapatana.
Si poa na si mbaya. Yeah. So life lazima ikuwe balanced. Najaribu tu.
So huja feel any pain hivi ama umejaribu kupigia wazazi wake?
But sasa hawa receive call yangu. Sijui mbona. Nimewatafuta but hawashiki simu.
Like they are so mad. Sijui mbona wanakaa mad hivyo. Wako wamekasirika nao jamaa vibaya sana.
Sasa mimi unajua yeye au ni wazazi wake. So mimi siwezi jua nini inaweza kuwa because unajua these 2 years sijakuwa naongea na the husband. So sijui shida inaweza kuwa ni nini ama sijui kama amewakosea ama ameongelesha vibaya. Hapo siwezi jua.
So hata jana ndo nilikuwa nikutafute, but nilikuwa na feel so painful. Sasa nilirudi OC nikaenda kuangaliwa, but at least leo niko poa. That's why nimekutafuta saa hii asubuhi nione kama tutasolve hii issue. Unaona aje? Kani unaweza utakubali tu, kani unipe tu chance moja tu niite huyo jamaa kuja hapa tuone kama tunaweza maybe msaidia. Juu mimi sioni poa akiwa kwa hiyo situation yako saa hii.
Hey, sijui kama atanisikiliza pia mimi. But okay, sawa, mwite tu, haina shida.
Nimuite? Sure.
Yeah.
Wow. So before nipigie huyu jamaa simu, the best you can do just subscribe, share, comment at least. Mazee, najua tukipatana hapo kwa comment section ndo najua kenye nyinyi kama fans zangu mnataka. So direct, hebu nisaidie simu. Nisaidie simu, ona nimpigie at least tuone itakuwa aje. Okay, acha nimpigie tuone venye itakuwa. Oya. Ni aje? Mi niko poa, mi niko poa. Uko mbali, uko mbali. Like nilikuwa nataka kukuongelesha kidogo bro. Sawa, si ukuje karibu na hii shule, hii Benagosto mazee, si ukuje hivyo. Niko tu hapo nimechill. Nataka tu kukuongelesha dakika kaa either 2 3 hivi. Nataka kuongelesha tu nikuone pia. Sawa, harakisha tu kidogo basi. Okay. Kama amesema na kama. Uko ready? Usifike hapa tena.
Niko ready.
Sawa. So, director. Acha tumungoje akuje tuone venye itakuwa.
It's okay. It's so sad. It's so sad.
Maze. Ah, director. Nani ndio huyo? Muonyeshe tu akikuja. Oya. Amechapa kuchapa. Unaona venye huyu jamaa unaona venye amekaa? Amechapa kuchapa. Aje baba.
Uko fiti man.
Umefika?
Nimefika. Sasa babe,
Hey, story ya babe acha hapo kwanza. Hiyo ya kuitana babe ijakuwa hapa. Tumekuja hapa.
Bro, ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
si I thought umeniita leo tuongee.
Bro, before mwanze kufurugana hapa.
Hatuvurugani, hatuvurugani.
Eh?
Si umeniita hapa tuongee.
Mimi nimekuita peke yangu. So wewe utulie kwanza. Nimepigia wazazi wako simu. Nimejaribu kuongea na wao jana mzima. Toka nitoke usiku tumeongea, nimejaribu kuwabembeleza. Wazazi wako wamekasirika na wewe kama kitu kingine. Wananiambia vitu mingi hata sijui. Wameniambia oh, ujienda nyumbani, hakuna pesa unatumanga, tokuajiriwe kama mwanajeshi. Nini ili happen bro uende hata nyumbani?
Bro, mimi nilijaa mingi tu.
Nini ilikujamisha na wazazi wako for sure? Na those are the only people wenye wanaweza kusaidia.
Unajua hakuna mahali tulikuwa tumeandikiana appointment ati lazima niende home. So mi nilikasirikanga tu nikaamua niishi tu maisha yangu.
Hatuwezi hukuandika appointment na wazazi wako? Hukuandika appointment na wazazi wako?
Babe, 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 unaniaibisha mbele ya watu. Babe, unaniaibisha.
Hapana, hukuandika appointment.
Babe, babe, unaniaibisha mbele ya watu.
Anasema aje ati hakuandika appointment na wazazi wake?
Ngoja kwanza.
Babe, unaniaibisha.
Hapana. 2 years.
Usiniaibishe mbele ya watu babe.
Like seriously, 2 years.
Babe, please, please kwanza usiniaibishe mbele ya watu.
2 years. Unafikiria mimi siwezi olewa na mwanaume mwingine, si ndio?
Usiniaibishe na usiniaibishe mbele ya watu.
Siwezi olewa na mwanaume mwingine. Ni nini yenye hao wasichana wanakupatia yenye mimi sina? Ni nini yenye wanakupatia yenye mimi sina?
Si nimesema. Babe, si nimesema.
Mimi ni mtu wa kushare dick? Eh?
Babe, babe, nimesema.
Like seriously, nakaa kushare? Ama unafikiria mimi si human being? So hivyo venye mlikuwa mnanyanduana na side chick nikiona sikuwa na feel anything.
Babe, si.
Hapana, usiniite babe.
Nilisema pole.
Usiniite babe. Umesikia?
Nilisema pole.
Usiniite babe. Usiniite babe.
Babe, nilisema pole. Babe, acha hizo.
Hapana, usiniite.
Acha hizo. Babe, acha hizo.
Sikia kwanza, nataka muongeleshane.
Wewe Brian, Babe, acha hizo.
Nataka muongeleshane, ngoja kwanza.
Babe, acha hizo. Babe, nimefanya nini? Sasa hii ulikuwa unanitoa kwangu kwa nyumba mnilete hapa kuniharass mbele ya.
Hapana. Huyu mtu 2 years. Ameni waste sana.
2 years. Alafu anakuja kusema ati yako weka appointment na watoto wake wako home.
Huyu jamaa amekuwa depressed mpaka
2 years alafu watoto wako wako wapi? Muulize watoto wake wako wapi? Alafu anasema unasema 2 years na watoto wako wako home.
Ngoja, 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 ngoja. Sikia, sikia kwanza ni kwa sinataka muongeleshane.
Babe, tena mimi wewe.
Sinataka muelewane mazee. Eh?
Babe.
Huyu jamaa amekuwa mlevi.
Kwani akilewa? Hizo ni starehe zake.
Unaweza taka tu akufe hivyo.
Wacha akufe. Hata akitaka akufe saizi. Ukitaka ukufe saizi wewe kufa. Mimi sina shida na wewe, acha akufe. Mtu atanipatia stress.
Bro, sasa hizi ni gani tena?
Badala anipatie stress afadhali akufe.
Hizi ni gani uliniitia? Umeniita kuniembarrass tu mbele ya watu.
Huyu msichana ako na hasira na nataka iongee yote tu hapa, maybe mnaweza sameana.
Situ.
Ah ah, usinishike. Ni nini yenye hao wasichana wanakupatia yenye mimi sina? Ni nini?
Lakini wewe hukuwahi nipea na
Kazi yako ni kukulala tu, kulala tu. Hiyo tu ndio unapenda, si ndio?
lakini wewe hukuwahi nipea na ile design nyingine.
Style gani? Alafu unasikia kitu yenye anasema
Ngoja, ngoja. Huyu jamaa ako depressed ndio maana anaongea tu hivyo. Bro.
Ana point. Unasikia? Huyu si mtu wenye hata anaweza kaa na yeye niongee naye. Story yangu mimi na wewe ishaisha. Patie sweta yangu.
Wewe ngoja. Ngoja.
Babe, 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 sikia. Babe, sikia. Babe, babe, sikia. Babe. Babe. Please. With some issues. So hii ndio harassment yenye ulikuwa umeniitia hapa bro.
Kick Records.
Babe, give me another chance. I won't misuse it. Babe, ukumbuki vile nilikuwa nakupenda. Babe, kumbuka hata ile dimple yako ya mgongo vile nilikuwa naipenda. Babe, kumbuka vile nilikuwa nakupelekanga swimu. Babe, kumbuka vile nilikutoanga mahali mbaya manze. Si unisamee tu. Please babe. Babe. Please give me another chance. I won't mislead you. Sita kutumia vibaya tena. I'm sorry. In fact, kumbuka vile nilikuwa napendanga kazini yako pia. Babe, usikubali kuniaibisha mbele ya watu. Tafadhali. Babe, please.
Babe, please. Listen to me, man. Babe, kumbuka tu zile vitu zote tushaifanya mimi na wewe. Babe, kumbuka hadi ile siku nilikuteteanga kwa class ukiwa noisemaker. Babe, kumbuka hadi nikakupikia sweet potatoes ile siku asubuhi. Babe, please. Bro, I think to some situation kuna mahali pia inafikanga naona no need of forcing things.
Usibembeleze udemu.
I think enough is enough. Let us just take the life the way it is because nimejaribu, nimeshindwa. Unaona vile ananifanyia mbele ya watu.
So you'll just give up and leave your children to suffer. You have to provide her with a future plan how you will get her back.
Huyu jamaa anakuambia ameteseka. Huyu jamaa anakunywa pombe haendi hata kazi. Bro, si ubembeleze huyu dem. Bika ongea na yeye vizuri, maybe anaweza sikia mazee kenye unasema.
Babe, sikia. Babe, sikuje tu pamoja tulee watoto. Babe, kumbuka hawa watoto wanakuhitaji. They need you. They need you as their mother. They need me as their father. Babe, turudi home tukalee watoto. And leave alone hizo stories zote ni forgotten juu anything has a reason. Babe, siku misuse manze. I wanna treat you. I'll take care of you. Nitashughulikia watoto. Sawa babe? Please. Babe, I will marry you with an wedding. Nitafanya harusi na wewe. Babe, I'll give you my car. Even my dog nitaiandika jina yako. Nitachora tattoo niandike jina yako babe. Babe, I'll be cooking for you. Si ndio? Si ndio babe? Si ndio? Hello mama. Bro, sioni iki make sense.
You can't just find it in your heart at least ufeel huyu jamaa.
Find a place in your heart babe. Mali inaweza. Bro, some situation I think the best thing is to quit. Nimembembeleza sana, unaona embarrassment zenye ananifanyia mbele ya watu. It is very annoying, lakini sasa hakuna kitu ya kufanya.
Sasa nini unaweza mwambia ya mwisho kama amekataa?
Go in peace and wherever you go, find a man who is simple hearted, yani mtu haekangi vitu kwa heart. And I wish you all the best whenever you go. Asante. Hatuwezi force vitu. Nimejaribu, nimeshindwa.
It's dance.
I'm really grateful for your reunion.
Thank you, thank you. Thank you, bro.
Mazee, thanks kwa kusamea huyu jamaa. Jamaa alikuwa ameshakuwa depressed.
Asante sana. I appreciate your effort, man.
For the first time namuona akismile. Sikuwa na wewe.
Ni kweli, babe.
Huyu jamaa amekuwa tu akilia hapa kama mtoto mdogo.
Babe, ni kweli?
Hmm?
Eh? Mzee, I really appreciate your presence. If it was not for you, I wouldn't have made it.
Ambia fans ndo hata
Mafans manze, shukran. Umenisaidia. I appreciate your presence, manze. Nyi wote ni wasee tu wa nguvu kwangu. Yeah. Na first and foremost, sitasahau kuthank my beautiful lady here. Thank you for forgiving me. Although bado nakupenda. Mwah.
Sasa Patience ni wewe. Unaambia nini watu? Unamwambia nini yeye mwenyewe? Take your time, ongea.
Okay, kwanza kitu ya kwanza nitakwambia asante. Yeah, umenisaidia at least. Familia yangu imerudi tena. Then yeye nampenda tu sana.
Ah!
Yeah, and then kwa fans, asanteni tena kwa comment zenu, mmetusaidia tumefika hapa penye tumefika saizi.
Mwah.
Okay.
Yeah, my family is back now.
Sasa unataka huyu afanye nini? Huyu jamaa wako.
Victor yenye naweza taka tuende home kwanza, sababu wazazi wake wangali na hasira na yeye, wajue sasa things iko poa. Yeah. Amechange, si yule wa kitambo, sasa amekuwa mtu mzuri.
Mnani invite kweli?
Eh.
Nikuje.
Mm.
Babe, nataka tuende na Brayo.
Eh.
Nataka kuja nione mki reunite na wazazi wako, bro.
Babe, tuende na Brayo.
Twende naye.
So, kwa sababu for the first time nime unite watu wawili, naenda kuwapangia party. Sijui kama ni tonight ama ni kesho, mtaniambia siku mko free.
Babe, nataka
Then nataka mkuwe na fresh start. Ni sawa?
Okay.
Are you ready for this?
Me, I'm ready.
Yeah, me.
Are you ready?
Are you ready? So guys, I'm really grateful for your time kwa kukaa na mimi hapa. We, hii mapenzi haiwezi isha hapa, director. Sasa mi sina mengi ya kusema. Just subscribe, share, comment. Hivyo tu. See you in a bit.